Hello, mambo vipi? Kwenye video hii nitaenda kuelekeza ni jinsi gani ambavyo unaweza ukaandaa company profile cover. Na huu ndio mfano wa company profile cover ambayo tutaenda kuidesign mwanzo mwisho, ili upate kuona ni tekniki gani ambazo unaweza kuzitumia kwenye kuwasilisha haya maumbo. Umeweza kuona maumbo yako ukiangalia yako very complicated, lakini ni rahisi sana na tools chache sana zimeweza kutumika hapo. Kwa hiyo ungana na mimi mwanzo mwisho, nisikilize kwa makini. Kama una daftari unaweza ukaandika ili uweze kujua ni kivipi nimeweza kutengeneza hii cover ya company profile. Leo nitaanza na cover ya company profile. Next time nitakuja kufundisha msingi wa kuweza kutengeneza company profile ikiwa full course kabisa. Nitaifundisha hapa hapa kwenye channel yetu. Kwa hiyo hakikisha una subscribe channel yetu ili uendelee kupata taarifa ninapokuwa na upload video mpya. Asante. Kwa hiyo bila kupoteza muda, twende tukaangalie jinsi gani ambavyo nitaenda kuidesign hii company profile cover mwanzo mwisho. Nitafungua document yangu mpya hapa. Baada ya kufungua document yangu mpya, nitakachokifanya, nisikize kwa makini, utanielewa vizuri tu. Naenda taratibu taratibu ili uweze kunielewa. Hatua ya kwanza kabisa, nilikuja hapa nikachukua rectangle yangu. Nitachora rectangle hapa. Very simple. Nitachora rectangle kawaida kabisa hivi mpaka hapa. Nitatoa stroke, nitaweka rangi ya fill ambayo nitaweka rangi blue dark, just dark blue fulani hivi. Nitaweka dark blue, hii inatosha. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kuchukua direct selection tool, nitakuja kuselect point hii hapa. Nikisha select hii point nitaifanya hivi. Ushanielewa mpaka hapo? Baada ya hapo nitakuja tena, baada ya kazi ya direct selection tool nita undo. Kazi kubwa ya direct selection tool, kazi yake kubwa ni kuselect point. Kazi yake ni kuiselect point ili kuweza kuitransform, yani kuihamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ndio kazi ya direct selection tool. Kwa hiyo unaweza ukaibeba hii point yako ukaipeleka huku. Kwa hiyo nikaisogeza hapa, nikaitransform kutoka kwenye original point nikaileta hapa. Sawa? Baada ya hapo nitakuja kuchukua rectangle nyingine, nitachora rectangle, nitakuja kuchora hapa rectangle yangu pap mpaka hapa. Baada ya hapo kama kawaida, sawa, nitakuja kuchukua direct selection tool, nitakuja kuselect point hii hapa, then nitaibend hivi. Nitaibend mpaka hapa, it's okay. Baada ya hapo nita round corner, nita round corner hapa, nita round corner. Nikisha round corner, nisikilize kwa makini utanielewa vizuri. Nisikilize kwa makini. Nitakuja kuweka gradient. Gradient inapatikana hapa chini kwenye tools zako huku upande wa kushoto, hapa katikati, hapa sehemu ya fill, hapa sehemu ya stroke, hapa katikati ni sehemu ya gradient. Hakikisha umeselect umbo lako tayari. Ukisha select umbo lako, utakuja kubonyeza tu sehemu hii ya katikati, pap, mara moja. Ukishabonyeza utaona tayari umesha apply gradient. Sasa kinachobakia kwamba ukisha apply gradient itakuja gradient ambayo ni default. Sawa, gradient ambayo ni default ambayo wewe unatakiwa kuicustomize kulingana na rangi unazozihitaji. Sawa? Kwa hiyo ili kucustomize, ukisha kitendo cha kubonyeza hapa tu kwenye gradient ita apply gradient kwenye umbo lako, lakini kuna dialog box itafunguka ambayo ni ya gradient hii hapa. Ili kuweza kutengeneza gradient yako au kucustomize color unazozihitaji, utakuja utabonyeza hapa. Utaselect hii, uta double click, uta double click hapa. Ukisha double click hapa kwenye hivi vitufe, hii rangi ya mkono wa kushoto, hii rangi ya mkono wa kulia. Kwa hiyo nita double click upande wa kushoto, then nitakuja kubonyeza hii sehemu ya color picker. Pap. Nikishabonyeza hapa, nitakuja hapa kubadilisha rangi. Let's say hapo nitachagua rangi gani? Nitakuja kuchagua rangi hii hapa. Chagua rangi hiyo, nitaweka hivyo. Then nitakuja ku double click tena huku, nita double click, nitakuja kubonyeza hapa kwenye color picker, then nitakuja huku kubadilisha rangi. Nitaweka rangi ya njano kabisa. Hivi. Nitasogeza huyu, nitasogeza hapa hivi. Alafu sasa hapo nitakachokifanya, unaona hii itabidi tuirotate. Nazungumzia gradient angle.
Hii gradient angle nitakuja hapa sehemu ya angle, utaongeza namba, utaona hiyo inageuka. Umeona inageuka. Utaongeza namba, itakuwa hivi. Kwa nataka kivuli changu kiwe hivi. Angle maana yake unahamisha au unaseti gradient position. Sawa, gradient position maana yake ilivyokuwa 0, gradient position yetu ilikuwa hivi. Kwa hiyo the more unavyoongeza angle, namba ya angle, maana yake hii gradient position yako inahama. Kwa hiyo utaangalia wewe position gani unaihitaji. Kwa hiyo mimi nitakuja kuseti gradient position ninayohitaji mimi labda ni 19. Sawa? Ni 19 ndo naihitaji mimi. 19 naona imekaa poa. Imekaa poa tu. Yes, 19 naona imekaa poa kwangu. Baada ya hapo kitu kinachofuata, nisikize kwa makini kabisa utanielewa vizuri. Baada ya hapo kitu kinachofuata nitakuja kuchora rectangle nyingine. Nitachora rectangle nyingine hivi. Baada ya hapo nita round corner. Sasa nitakachofanya, nisikize kwa makini. Nisikize kwa makini kabisa utanielewa vizuri. Nikishachora rectangle nyingine, nita round corner za upande wa kulia peke yake, sio upande wa kushoto. Sasa ili niweze ku round corner upande wa kulia, nita select angle hii hapa, angle hii, nitashika shift, alafu nita select angle hii. Sawa? Alafu nitavuta hivi. Ushanielewa hapo? Umeshanielewa hapo? Maana yake nime round corner upande wa kulia peke yake. Ku round corner, tuna round corner kwa kutumia kwenye Adobe Illustrator. Unapotaka ku round corner ya umbo, lazima utumie hizi duara zipo kwenye angle. Unapochora umbo kwenye kila angle utakutana na hizi duara hizi hapa. Unapokuwa umeselect umbo lako utaona hizi duara pembeni hizi. Kwa hiyo ili kuweza ku round corner, maana yake hii mpaka ndo unaivuta hivi ndio una round corner. Kwa hiyo sasa mimi nataka ni round corner kwenye angle maalum niziselect. Kwa hiyo nitabonyeza huyu, nitamselect huyu, nitambonyeza, kisha nitashika shift. Kwa kuwa tunashika shift kwa sababu tunataka tu select multiple angle. Tu select angle zaidi ya moja, ndio maana tunashika shift. Kwa hiyo unapotaka ku select angle zaidi ya moja lazima ukamate shift. Sawa? Kwa hiyo utabonyeza, utaselect huyu kwanza, alafu utashika shift, utakuja kubonyeza na huyu. Bila kuachia shift utavuta hivi. Utakuwa umetengeneza round corner hizo. Sawa? Baada ya hapo kitu ambacho kinahitajika hapo, utakuja kuchukua pen tool yako hapa. Ukishachukua pen tool yako, pen tool hii unaweza kwa sometime ukaiona kana kwamba haionyeshi kwamba ni pen tool. Umeweza kuiona? Umeona pen tool inataka ionekane hivi, lakini kuna muda unaweza usiione ikawa inaonekana X hivi. Hii ni tabia ya kwenye programu ya Adobe Illustrator. Sasa pen tool siku zote pen tool huwa inakuwa affected na caps lock. Unapokuwa caps lock yako kwenye keyboard inapokuwa on, maana yake hii tool yako inakuwa haionekani vizuri. Sawa, inakuwa ni X. Lakini ukizima caps lock ndio inaonekana. Kwa hiyo kuwa makini kwenye hilo. Sawa? Nitaweka nini hapa? Nitakachokifanya ili kutaka kutengeneza sasa, unaweza ukaona hapa. Tunachotaka kukitengeneza, tunataka tutengeneze curve hapa. Tunataka tutengeneze curve. Sasa ili kuweza kutengeneza curve, tutakachokifanya tutatumia pen tool. Ambacho tutakachokifanya hapa, tutaweka pointi hapa. Tushaweka pointi hapa, tutakuja kuweka pointi tena huku chini. Huku chini. Hakikisha mstari unaouchora unakuwa uko level moja na ile umbo lako kubwa. Sio, umenielewa vizuri? Baada ya hapo nitakuza, nitachukua ile umbo nitaligusisha na hakikisha linakuja linagusa kabisa kwenye umbo langu hili hapa. Pap, umeona? Nitakuza nione je kweli limegusana. Nitarudisha nyuma, ehe, mpaka hapa. Sawa? Baada ya hapo nitakachokifanya, nisikize kwa makini. Nitakachokifanya, nitaselect maumbo yote. Yaani nitaselect umbo hili hapa, ile rectangle ambayo ni la round corner, nitaselect hii line ambayo nimeichora hapa pamoja na ile umbo kubwa. Alafu nitachukua shape builder tool hii hapa. Nafikiri kila mmoja anajua shape builder tool kazi yake. Nitakuja nitaunganisha hapa. Hapa.
Naona sija select vizuri. Hapa kuna shida hapa. Hapa kuna shida, huenda haijaungana hapa. Hapa kujaungana vizuri hapa. Kwa uta select yote hivyo, alafu utachukua shape builder tool yako, utakuja utaunganisha hapa. Umeona nimeunganisha hiki kipande kilichokuwa kinaonekana hapa na ile umbo kubwa. Sawa? Kitu kama hiko. Baada ya hapo nitakuja kufuta hii kamba iliyobakia huku. Nitafuta, then huyu nitabadilisha rangi. Nitabadilisha rangi, nitaweka rangi fulani hivi. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri, taratibu unanielewa. Umeona? Nitaweka rangi hii hapa, let's say hii hapa. Naam. Baada ya hapo unaweza kuona hii ili umbo nitalipeleka nyuma kabisa ili litengeneze uhalisia. Nitalipeleka nyuma kabisa. Sasa ili kuweza kulipeleka nyuma, nitakachokifanya nita right click kwenye hili umbo, kisha nitakuja sehemu imeandikwa arrange. Baada ya arrange nitakuja kubonyeza sehemu imeandikwa send to back. Hii hapa. Unaweza kuona hii, unaweza ukapunguza hivi, ukafanya liwe hivi, ni wewe tu. Unaweza kuona hivyo. Very simple. Hivi. Baada ya hapo utaduplicate sasa. Umenielewa? Utaduplicate. Si umenielewa vizuri? Utaduplicate hili umbo, utaliduplicate. Utaduplicate hizi. Sawa, utaduplicate ili tuje tu apply na chini hapa. Utakachokifanya sasa ili uweze kuduplicate, utaselect haya maumbo yako yote mawili, kisha uta right click. Kwanza utaya group. Ukisha ya group usiogope. Hiki kilichotokea usichanganyikiwe kwa sababu umegroup. Ukisha group uta right click, kisha utakuja sehemu imeandikwa no, utaselect kwanza. Ukisha group tayari maumbo yako haya, nafikiri sijaeleweka bado, nita undo. Kuna watu hawajanielewa. Nitaselect umbo langu hili, nitaselect na umbo langu hili hapa. Baada ya hapo nita group, nita right click, kisha nitafanyaje? Nitakuja nita group. Ili umbo langu litaharibika, litakuja juu. Sio kesi. Sawa? Baada ya hapo nitaselect umbo langu kwa sababu nime group sasa hivi ni kitu kimoja, ili maumbo yangu yote mawili hayo ni kitu kimoja sasa hivi. Sawa? Nitabonyeza, nikisha select nita right click, kisha nitakuja ku duplicate. Nitakuja kwenye transform, then nitakuja kwenye reflect hapa. Nikishakuja kwenye reflect hapa, nitakachokifanya nitakuja kuweka horizontal, no, nitarudisha vertical, alafu nitasema copy. Sawa? Hapo naweza nikatengeneza copy yangu, nimetengeneza copy hapa. Sawa? Alafu huku nitakuja ku ungroup. Niligroup, nitakuja ku ungroup. Nitabonyeza, nita select, nita right click, kisha nitakuja hapa nita ungroup. Baada ya hapo hii kama kawaida nita right click, alafu nitapeleka nyuma kabisa, nita arrange, nita send it to back hivi. Baada ya hapo nakuja kucheza na huyu sasa. Sawa, nitakuja kucheza na huyu. Huyu nitamgeuza, au ni njia rahisi ya kugeuza, nita right click, kisha nitakuja hapa kwenye transform, then nitasema reflect. Sawa, nitasema reflect. Bado haijakaa sawa. Hapa nitabonyeza hapa, nitakuja kwenye transform, then nitasema reflect. Kisha hapa nitakachokifanya nitasema horizontal. Sawa, nitasema horizontal, itaangalia hivi. Nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitakachokifanya, nisikize kwa makini. Nitakachokifanya hapa, nitakuja kuchora rectangle. Naweza nikatumia pen tool yangu nikachora rectangle yangu hapa, nikachora hapa, nikachora hapa, nikachora hapa, nikaunganisha hapa. Alafu ile rectangle nitakuja kuplace au kuclip mask picha. Nitakuja kuplace picha. Usichanganyikiwe, ni taratibu tu utanielewa vizuri. Nitatafuta picha ya kuclip mask hapo. Nitatafuta picha, picha gani niweke? Yes, hii hapa. Nitachora picha yangu hivi kwa ukubwa.
Alafu nitaipeleka nyuma kidogo. Unapokuwa na clip mask kwenye programu ya Adobe Illustrator lazima picha iwe nyuma, umbo liwe juu. Kwa hiyo utaselect picha, alafu utaselect na umbo lako. Kisha ukisha select vyote, uta right click, utasema make clipping mask. Hivi. Baada ya hapo utapeleka nyuma. Utapeleka nyuma hii picha yako. Sawa, utapeleka nyuma hii picha yako. Baada ya hapo utakachokifanya uta ungroup hii hapa, uta ungroup, uta right click, uta ungroup. Fuata hatua nilizopitia mimi. Sawa? Baada ya hapo nitakachokifanya, huyu nitampeleka nyuma hii picha. Nitampeleka nyuma hivi. Umenielewa? Ehe, baada ya hapo kitu kingine nakuja kumtaka kumkata huyu hapa. Nafikiri kila mmoja anatambua namna gani ya kuweza kukata umbo kwenye programu ya Adobe Illustrator. Sawa? Nitakachokifanya mimi, nitakuja nitachora, nitakuja hapa nitachora, nitatumia tu hii tool, nitachora tu hivi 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 hivi, alafu nitakuja kuselect hivi. Baada ya hapo nitakuja kuchukua hii hapa inaitwa Shape Builder Tool, nitakuja kubonyeza hivi kuunganisha, nitakuwa nimeshakata tayari. Hii maana yake nitaondoa tu. Nafikiri wengi mnajua namna gani ya kutumia Shape Builder Tool. Kama bado, basi ni vizuri ukachukua mafunzo yangu ukaanza kujifunza. Ukachukua mafunzo yangu ukaanza kujifunza. Hii naweza nikaipeleka hivi. Unaweza ukaikaja kuikata tena. Ukaja kuikata tena. Yaani tunatumia umbo kumkata umbo. Kwa mfano tunakuja kuchukua pen tool, tunachora hapa. Nitachora hapa hivi. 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 Nimetumia hili umbo ili kuweza kukata umbo la chini. Kwa hiyo nita select hizi umbo zote. Nikisha select umbo zote hizi, nitakuja kuchukua Shape Builder Tool, nitafanya kuunganisha tu hapa. Pap, basi nitakuwa tayari nimeshakata. Very simple. Umeweza kuona eh? Kitu kama hiki hapa. Hii unaweza ukasema ngoja niirefushe mpaka hapo labda. Umeweza kuona. Alafu sasa hata ili umbo lako la chini ambao ni rangi ya blue, unaweza ukasema ngoja nichore tena, nitachora hapa. Ngoja nitachora hivi mpaka chini huku, sawa. Alafu ili umbo ukalipeleka nyuma, ukalisize hivi, ukapata kitu kama hiki hapa. Unaona hapo imecheza hapa, itabidi ili ingie ndani kidogo. Umeona likaa hivi. Hapa itabidi liingie ndani kidogo liwe sawa hapa. Yes. Kitu kama hiko. Ukiona hii rangi bado iko light sana, unaweza ukabadilisha, ukaifanya iwe dark kidogo, na hii ukafanya nikaja nika drop color ya hapa, ukapata kitu kama hiki hapa. Very simple, ni rahisi tu. Nitaselect huyu, nitaselect huyu, nitaselect huyu na huyu, nitapandisha juu pa labda mpaka hapo. Ni wewe tu utakavyoona sasa ni sawa au sio sawa. Mpaka hapo umeweza kuona. Baada ya hapo utakachokifanya, utakuja sasa kuandika maneno yako hapo. Unaweza kaandika labda hapa company profile kwa herufi kubwa, company profile, company profile hapo. Hapo utakuja kufanya setting ya maandishi yako, utafanya space isiwe kubwa sana hapo. Utafanya hivi, utaweka hapo. Unaona hapo, ukiona fonti nyembamba sana, nitakuja kutumia Brico. Ni fonti ambayo naipenda sana kuitumia. Brico, nitakuja ku highlight hapa, nitakuza kitu kama hiki hapa. Naweza nikaweka rangi nyeupe, ni sawa. Nyeupe itakaa inakaa vizuri sana. Umeona, utaandika zako hapo, utaweka hapa.
Hapo unaweza ukaja kuandika jina la kampuni yako, labda mimi nitaandika labda brandi kidigitali, brandi kidigitali. Nitakuja kwa line, paragraph yangu ni ya line center hivi, nitaifanya iwe ndogo, lakini kwa vile hili ni jina, nitakuja nisiweke bold sana, niweke tu at least hata hiyo medium, alafu nitakuja kuweka rangi nyeupe. Nitaongeza space kidogo, hata hapa space niongeze kidogo, line space. Oh, umeona hapo kitu kama hiko, kitu kama hiko. Utafanya hivi kidogo, kwa utapata kitu kama hiki hapa. Kwa ni wewe tu mwenyewe. Hapo unaweza kaandika mwaka 2025, kitu kama hiko hapo. Umeweza kuona. Nafikiri utakuwa umejifunza kitu na kuna vitu fulani umeweza kuvipata kupitia idea hii hapa au kupitia aina hii ya design ambayo nimeweza kukuelekeza hapa. Nafikiri kitu kigumu sana ambacho unatakiwa kuconcentrate zaidi au kutengeneza attention au uweze kufahamu vizuri ni namna gani ambavyo tunaweza kutumia hapa kuweza kubend hizi shape hapa, kutengeneza hii effect hapa ya maumbo. Hii ndio sehemu ambayo najua wengi watachemka, lakini baadhi yenu mtafanya vizuri kulingana na jinsi nilivyofundisha. Naomba tufikie mwisho. Asante sana, karibu tena next time. Bye bye.